Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa kwa jina la Sina Banankenge, nimetoka Kongo. Namshukuru Mungu wangu sana, Mungu wetu. Yaani sijui niseme nini kwa furaha. Nilikuwa nimefuata mtumishi kwenye Facebook. Nilikuwa mgonjwa sana. Yaani nimekuwa na miaka 8 naugua. Siku moja niko hospitalini hapo Bujumbura, Kira Hospital. Nikakuwa natunzwa lakini mwili haupate nguvu. Nikamwambia kaka yangu, mimi nataka niende Arusha nifike kwa madhabahu ya Vuka Yordan. Yaani nasikia usumbufu kila siku hospitali. Kaka yangu akasema ndio, utaenda huko. Akanitafutia passport. Ilikuwa tariki 1 ya mwezi wa kwanza ya mwaka huyu. Nikaingia kwenye basi nikakuja. Nilikuwa na uvimbe mwili mzima. Nilikuwa nikilala naamka mimi navimba. Miguu ndio.
Mwili mzima unavimba.
Miguu ilikuwa inavimba tangia mwezi wa 7, yani huu mwezi wa kwanza. Nilipofika hapa Kahama, tunalala hapo kwenye hoteli Kahama.
Kahama. Sawa.
Yaani nikaingia chumbani nikaanza kuomba. Nikaamka asubuhi uvimbe wote unaisha kwenye mwili. Yaani miguu nikaisikia uvimbe hakuna, nikasikia nguvu ya kupiga miguu chini. Nikasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipofika hapa Jumatano nikaingia hapa tukafata mafundisho, maombezi. Mimi naugua pressure, moyo kuvimba. Niliposikia wanaomba hapa, walikuwa wanaombea mama mmoja ametoka Kenya, alikuwa ameugua kwenye mguu, wanamkata nyama wanatia hapo kwenye kidonda. Nikasikia mtumishi kwa anaomba. Yaani tunaombea wenye mateso sugu, mateso hayo ya waache. Yaani na mimi nikajigusa nikasema Mungu nisaidie hii mateso ya magonjwa iishe. Yaani nikabakia niko namfuatilia mtumishi kwenye Facebook, nikaona mwingine baba anaombewa hapa, yuko anajiita yeye njoo mkubwa. Yaani yuko na mapepo ya mababu. Nikasema yaani pia wababu wana mapepo, kwani Mungu nisaidie mapepo ya wababu na ya familia yaniachilie kama iko na mimi. Nikajisikia niko huru, yaani depo nilifika hapa najisikia nimepona, niko huru.
Ubarikiwe sana mama. Kwa hiyo unatokea Kongo maeneo gani?
Natokea Kongo Bukavu.
Bukavu.
Ndio baba.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Asante sana. Mpe Yesu makofi. Hali hiyo isirudi tena. Amina.